Is gone.
Mama, niambie, umetendewa jambo gani?
Mimi kwa sema kweli nilikuwa naumwa miaka yote.
Ulikuwa unaumwa miaka yote?
Naumwa kukohoa.
She said she's sick all the years.
Unaumwa kukohoa?
Mara nikizaa watoto wanakufa.
Ukizaa watoto wanakufa?
She was sick.
Umetendewa nini?
Nimetendewa, nimepona kifua.
Hey, uko Umekohoa miaka mingapi?
She has stopped coughing.
Miaka 64.
We. Umekohoa miaka 64?
Eh. Ili mukati mwa Yesu ndikuinoma, ndikuinoma.
Tuli mukati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma.
Nayu wewe wingile, wingile, winome. Nayu wewe
wingile, wingile, winome.
Ndili mukati mwa Yesu
tukwinoma, tukwinoma. Tuli mukati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma.
Nayu nyenye mwingile, mwinome, mwinome.
Wingile,
Nayu nyenye mwinome.
mwingile,
Bwana apewe sifa, mtu wa Mungu. Hii ni safari ya imani kwa timu ya Ushuhuda. Inatutoa Makambako moja kwa moja, inatupeleka hadi kijiji kimoja cha Kichiwa kilichopo mkoani Njombe. Hapa tunakutana na mama mmoja anaitwa Esther Luvalamo, au unaweza kumuita Mama Nuru Kaduma, aliyeuona ukuu wa Mungu baada ya kukanyaga madhabahu ya Forward in Faith, baada ya kusumbuliwa kwa miaka mingi na tatizo la kifua kisichoweza kuwa na tiba, yani toka udogo wake hadi utu uzima wake kwa miaka zaidi ya 60. Mama huyo amehangaika kila sehemu, lakini hakuweza kupokea uponyaji, ila alipokanyaga kwenye madhabahu ya Forward in Faith, hapo ndipo mambo yalipobadilika. Na leo mama anapata nafasi ya kutusimulia kisa na mkasa cha maisha yake hadi leo akakutana na mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane. Mama, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina mama. Kwa majina mama unaitwa nani?
Kwa jina ninaitwa Esther. Esther Luvalamo. Lakini ni Mama Nuru.
Okay.
Mama Nuru Kaduma.
Mama Nuru Kaduma. Sawa. Esther au Mama Nuru, sababu iliyotuleta kwako hapa leo ni kutaka kujifunza baadhi ya mambo ambayo uliyapitia kwenye maisha yako hadi hapa tumefika leo. Na vile ambavyo unaona baada ya maombezi kuna vitu vimebadilika kwenye maisha yako. Nataka utusimulie kidogo tu, hii ilianzaje? Matatizo yako ya kifua, nini kilitokea mama ukaanza kuumwa kifua, na kifua chako kilikuwa ni cha design gani?
Kwa ukweli, usema ukweli, mimi nilikuwa bado mdogo. Tangia nakuwa niko kwa wazazi. Nilikutaga walinipeleka hospitali Makambako. Wanasema Mungu, huyu mtu anakohoa kweli. Wakawa wananipeleka kwenye kilimi kwanza, tike waangalie, na padri yule aangalie kilimi. Akaangalia akasema kilimi hakipo. Basi pale wakasema kwamba sisi tumechoka, hatuwezi kutibu huyo, tumeshindwa. Rudi naye ukatumie dawa labda za chenyeji. Akarudi mama nyumbani akatumia dawa za chenyeji hizo, naona ilishindikana. Baadaye akasema kwamba ngoja nimpeleke kwa mwenye kilimi aangalie kilimi. Akaangalia kilimi akakiona. Wakasema wanipeleke kukata kilimi. Wakanipeleka tena, wakaenda wakakata kilimi kile. Walipokata kilimi, kidonda, nina kidonda, lakini kifua hakikutulia chochote. Nikaendelea kukohoa hivyo hivyo na kidonda kipo. Nikawa nakohoa sana sana. Basi pale mama ndio wakaacha, sio hawakuendelea kunishughulikia. Wakafikiri kitakuwa cha hivyo hivyo. Nikakohoa, nikakohoa. Mwingine baadaye akaja akawaambia hivi, atike itakuwa nini? Atike luangila sijui.
Luangila.
Luangila.
Hiyo ina maana gani? Maana hilo ni neno la Kilugha hilo. Ile maana gani Kiswahili?
Ndilonge hiluga ibena.
Vea longe longe.
Batike dena ndivela ndaliye hinu hwevanu sijui ndevanyashali sijui. Ndiva ndalie ugali ndahelie ndilie wanyashali sinavapona.
Hapa mama alipoongea Kilugha, hii ni Kibena, kwa hiyo anamaanisha kwamba yeye alienda kula kwa jirani, chakula kwa jirani, na sehemu aliyokula hiyo nyumba kuna mama alikuwa ni mfyele. Naposema mfyele inamaanisha alikuwa na kichanga, ametoka kujifungua hivi karibuni, kwa naye akashiriki kula chakula cha mfyele, ndo shida ilipoanzia. Hivyo ni vile tu ambavyo watu walikuwa wanagushi na wanahisi mambo mbalimbali.
Wakawa wanatoa dawa, lakini hapana, hakikutulia lolote chochote.
Okay.
Nikaendelea kuumia hivyo hivyo.
Basi pale ni bado umri ukawa umetosha kuolewa, nikaolewa. Nikaja huku, nikaendelea kuumwa hivyo hivyo, nakohoa hivyo.
Hapo pia ningependa uniambie kitu kimoja, namna ambavyo ulikuwa unakohoa. Ulikuwa unakohoa labda kilimi tumekata, tumetumia dawa nyingi, wengine wanasema ulikula chakula kwa mfyele, mambo yalikuwa ni mengi sana. Nataka nijue the way vile ambavyo ulikuwa unakohoa.
Yaani kukohoa, nikianza kukohoa, ni kweli kilikuwa kama ni kishangao. Nilikuwa nakohoa kama naweza nikazimia na kuzimia. Halafu unaweza ukaona kama nimenyamaza kukohoa, kumbe bado ninakohoa. Yaani ninakohoa halafu kinashiba hata pumzi. Nilikuwa nashindwa hata kupumua.
Okay. Umeingia sasa kwenye ndoa na bado unasumbuliwa na kifua. Mume wako sasa Mr. Kaduma, si ndio? Okay, ikawaje? Naye alishiriki vipi katika kukuhangaikia mke wake kwenye hiyo shida?
Tuseme ukweli, yani alinihangaikia kipindi hicho. Mara moja akaenda nani kule wanasema kama wande sijui kule. Kule akanipeleka. Kweli alijitahidi, alinipeleka. Akaenda kunipima kule yule mtu daktari yule.
Na huko ni daktari vipi? Daktari wa nani? Wa kienyeji ama daktari wa hospitali?
Wa hospitali. Kuna hospitali na kumawande kule.
Okay.
Akaenda kunipima yule, akalipopima akasema hivi, huyu mama mbona ana kifaiduru cha watu wazima?
Ana kinini?
Kifaiduru.
Wasio na kifua kikuu, kifaiduru.
Alisema kifaiduru, sio kifaikuu. Na huyo Kaduma akasema hivi, sio kifaikuu. Akasema kifaiduru cha watu wazima. Akasema zipo dawa zinatoka Ujerumani. Mpaka tukafuate dawa za Ujerumani, hapa haziwezekani. Kweli alienda kufuata dawa hizo. Mara ya kwanza akaleta dawa hizo, nikaenda kuzibeba, nikanywa, zikawa zinatuliza kidogo. Lakini hakikutulia wala kipone kabisa, hapana. Nikawa zile dawa nikazimaliza, lakini kikaendelea. Baadaye sasa kikapamba moto. Sasa nikienda shambani nikishika jembe hivi ninatapika vibaya. Ikianza kuoa nimeshika jembe hivi, nitupage jembe nikae chini. Natapika vibaya mno.
Okay.
Basi nikawa naacha kulima. Basi sasa kipindi cha huku mbele sasa, miaka ya mbele hii sasa ikawa sasa sio kina hesabu kila mwezi, sasa ikawa jumla mwezi wote, kila siku kukohoa tu.
kila siku,
Yani napamba moto kwangu 2019 kawa yeye mwenyewe Mwakaduma huyo ndio akatangulia mbele zake. Hapo sasa ndio kilipamba moto moja kwa moja mpaka leo.
Okay, tuangalie pia tatizo lako hili la kifua na namna ambavyo sasa mliweza kuhangaika kwenye mahospitali labda makubwa. Ilikuwaje kuwaje? Mlipitia hospitali kubwa kwa ajili ya kuangalia hichi kifua ni vipi? Maana tayari umeshaniambia mmepita kwenye hospitali hizi za hapa na pale ni ndogo. Nataka nijue sasa hospitali kubwa ilikuwaje?
Sasa hospitali kubwa ndio nako walipiga x-ray zile, unako wakawa wanaangalia kwamba waangalie labda mapafu yale yatakuwa imeharibika au tufanyeje hapa. Wakapiga x-ray hizo wakakuta mapafu hayajaharibika. Wakasema we mtoto aliyenipeleka sasa, we mtoto mapafu huyu hayajaharibika, ngoja tumpe dawa hizi tu, mkatumie dawa hizi, akamalize tena mrudi mje mchukue zingine.
Okay.
Tukawa tunamaliza tena tunarudi tunaenda kuchukua zingine. Lakini hapana, hakikutulia.
Okay. Na mmezunguka hospitali za mikoa gani na mikoa gani?
Mkoa wa Mbeya na huku Ikonda na huko Dar es Salaam na pale Morogoro.
Okay. Kote huko mmehangaika na kote huko ulikokuwa mkienda mnashughulikiwa vipimo hivyo hivyo, x-ray sijui nini.
Hivyo hivyo kote huko nilikokuwa nazunguka na x-ray hizo, wanapiga x-ray lakini hamna kitu. Wanasema mapafu mazima tu.
Ni kweli inaogopesha na kutisha kwa yote aliyoyapitia Mama Nuru kwenye maisha yake. Na hivi ni baadhi ya vyeti ambavyo ni ushuhuda kwa hospitali kadhaa alizowahi kuzitembelea. Lakini kabla hatujamaliza na mama huyu anatuongezea jambo lingine lililotokea kwenye familia yake. Mama kwa uchungu anatusimulia. Hadi hivi sasa ameshazika watoto zaidi ya 5 na vifo vya watoto hawa wala havikuwa vya kawaida. Mpaka saizi ilitakiwa uwe una watoto wangapi kama Mungu angewezesha wote waendelee kuwepo?
Jumla wote ilikuwa wa 10.
Watoto 10.
Watoto 10, nimezaa 10.
Kike wangapi wa kiume wangapi?
Yaani walikuwa sawa kwa sawa.
Watoto 10. Na wote ulikuwa unatoka leba salama kabisa.
Salama kabisa. Mmoja huyu ndio wa operation huyu. Aliyekufa 2022 huyu mdada wa mwenye miaka 25 huyu. Ndio nilifanyia operation.
Kwanza nikupe hongera pia kwa Mungu kukubariki swala la uzao. Mazingira ya kupoteza watoto wako yalikuwaje? Wanafariki kwa design gani? Vifo vya kawaida unalizia kabisa na mpango wa Mungu, ama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakupa mashaka?
Hapana, nilikuwa siriziki. Kweli walikufa vifo havieleweki. Maana walikuwa hawaugui, yani kukaa hivi waugue au uguze mpaka mwezi au mawiki, hapana. Yani wanakufa ghafla. Mwingine anaugua saa hizi, unaondoka unafika mtu wangu hapa anafia njiani.
Pole sana.
Tena yuko na afya za nguvu tu yani.
Anapata tu homa ya ghafla.
Homa ya ghafla.
Unahangaika naye kidogo tu.
Nahangaika naye kidogo tu, mtoto anapotea.
Pole sana.
Asante baba, asante. Wamebaki wanne, lakini waliopotea saa hizi wako 6 chini.
6.
Wako 6 chini pamoja na baba yao.
7
Wako 7 pamoja na mjukuu wake. Kuna mjukuu mwingine alifia hapa ndani ya nyumba hii, mageneza 8 hapa ndani.
Humu ndani.
Humu ndani.
Aise, pole sana mamangu.
Mwingine alikuja tumbukia kwenye jaba. Mjukuu ninayesema huyo.
Ni ulikuta tu ametumbukia kwenye jaba.
Kwenye jaba nilikuwa nje huko, ninaingia tu huko nikaenda kuta yuko kwenye jaba. Tu maji tu dogo tu na hata nani, hata gerani moja hayajai. Amelala vizuri hivi kama amemlaza mtu. Naingia namtoa hapa, alikuwa na miaka 4. Namtoa nimlaze hapa penye mkeka hapa. Anatutuma kifuro kama sabuni. Basi amepotea, amekufa.
Pole sana.
Asante baba. Yani la naumiaga.
Pole pole pole. Na hii ni furaha alionayo mama huyu. Yote haya baada ya maisha yake kubadilika, licha ya kupitia mateso mengi sana kwenye maisha yake toka udogo wake, lakini leo mama anazungumza mengine baada ya kuona mkono wa Bwana alipokanyaga kwenye madhabahu ya Forward in Faith. Hakika mama huyu anamshinda shetani kwa neno lake la ushuhuda kwa yote ambayo ametendewa na Kristo baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane.
Nikakuta anajieleza huyo Mkane huyo. Kwanza nikawa nasikia Bryson Kifuli, nikaja nikaona anasema mimi Anthony Mkani ni mjukuu wa Mayengeyula, sijui nasikiliza zote alipoanzia mwanzo.
Ndio.
Kwanza nyuma alianzia masabao za ukoo. Tunafunza. Nikawa ninawaza kumbe wanafunza kwa nani? Kwa jina la Yesu.
Ndio. Na umeanza kumsikiliza sasa huyu mjukuu wa Mayengeula Anthony Mkane kwenye radio mpaka ukanyanyuka hapa kuja Makambako, ilikuwaje?
Nyuma nilisikiliza nauli kawa inafeli. Siku moja nikakuta anasema kwamba jamani, ati njooni nyinyi wenyewe kama unashindwa kutoka huku naumwa, hebu tambaa, hata kutambaa fika barabarani ili watu watakusaidia. Wakupakie huyu fike hapa. Nikawa nawaza hapa huyu mtu ni mtu wa mama anasaidia kweli huyu. Nikamwambia mtoto mmoja, nikamwambia we, naomba nauli. Nataka nifike Makambako. Makambako kwa nani? Ndike kwa Anthony Mkani. Umeona anafaa? Ndike anafaa. Siku hiyo nikasikia anasema kwamba kuna kutoka kwenye jangwani. Na siku hiyo nilipokuja kwa nikapanda nauli, nilipokuja pale alifika nani? Yule wa Dar es Salaam. Namuomba Mungu nipate ushuhuda.
tenda kwangu
Jonas.
Yeah.
Anaitwa Jonas.
Na kipindi hicho mama, nataka kujifunza kitu. Unavyohangaika kuja Makambako bado ulikuwa unaumwa.
Kono ilikuwa nikiweka hivi, nikilala niweke hivi inakufa ganzi. Miguu inakufa ganzi.
Okay.
Kwa hiyo ndio hapo nikawaza hapo ngoja niende kwa Mkani.
Ndio ilikuwa ni siku ya kwanza.
Kwa wote huo nilitoka na nasikiliza kwenye redio tu. Anasema tuma meseji. Sasa sikusoma shule, kutuma meseji nilikuwa nashindwa.
Sawa sawa.
Ninawaza kama nitume meseji, nawaza kama nitume nani sadaka, ninashindwa.
Sawa sawa.
Ninashindwa. Nikasema Mungu utanisamee tu.
Ukaja kanisani ukapata maombi, nini kikatokea kuanzia hapo?
Nikakaa. Ndio tena nikapata nauli juzi tena nikaondoka.
Okay.
Nikaja tena nije nitoe ushuhuda.
Kile ambacho unakiona.
Kwa kile ninachokiona.
Sasa hizi unaonaje?
Yaani saa hizi naona nina amani sana, naenda vizuri.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Kifua kinaondoka.
Kifua kinaondoka.
Roho ya maumivu ya kifua.
Roho ya maumivu ya kifua Imeondoka.
imeondoka. Miaka 64, yaani una miaka 64.
Na ulipowashirikisha watoto zako wanasemaje?
Wanasema endelea kunani, endelea kusali, endelea kuenda kanisani na usiache sasa.
Ndio, ndio.
Nikasema na mimi sirudi nyuma.
Okay.
Yani saa hizi nazidi kusonga mbele.
Kama utanipa kibali basi niweze kumpigia hata mmoja ya mtoto wako. Hello.
Vipi?
Safi Costa, habari ya jioni.
Salama tu.
Mimi naitwa Bryson Kivuli, tunatokea kanisa moja linaitwa Forward in Faith kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Kwa hiyo leo tumeona tumtembelee mama hapa. Sasa tulivyomtembelea akawa na akatusimulia pia watoto zake wengine wako Mbeya, wengine mko Dar es Salaam. Kwa kifupi tu tueleze ni kweli shida ambazo alizokuwa anapitia mama.
Alivyoelezea yeye ndio hivyo hivyo. Toka sisi tunazaliwa, kabla hata hatujazaliwa alikuwa anakohoa sana, anaamka saa zingine amevimba. Umeona Yapo mengi, lakini sasa kwenye simu hatuwezi kuongea yote.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Hata majirani na watu wengine wa karibu walikuwa wanafahamu mama alichokuwa anakipitia pamoja na familia kwa ujumla. Hii imetulazimu sasa tumuite jirani mmoja wa huu mtaa naye tujaribu kuongea naye mawili matatu. Na mama, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa Luciana Mtewele.
Kwa kifupi unaifahamu vipi familia ama huyu mama unamfahamu vipi?
Mama ni mama yangu.
Mama yako?
Mama Fyala.
Mama Fyala, unesinda sijaelewa kidogo kwa Kiswahili nini maanisha?
Mama mkwe.
Mama mkwe. Okay, asante, ni mama mkwe ndio. Sawa, ubarikiwe sana. Okay, sasa tuambie kitu kuhusiana na changamoto alikuwa akiipitia mama mkwe, unaifahamu vipi mwenzangu?
Mama mkwe alisumbuliwa kifua muda mrefu. Aliamua aokoke tu. Kabla ya kuokoka ndio anapona. Basi sasa analima hata mtoto.
Sasa hizi hata kazi anafanya. Haya ni machache kati ya yale mengi ambayo mama ametusimulia alikuwa anayapitia kwenye maisha yake. Lakini alipokanyaga kwenye madhabahu ya Forward in Faith, mambo yalibadilika, kila kitu kikawa sawa. Kwa sasa nimpe nafasi mama, nataka uzungumze hata mawili matatu ya mwisho. Una lipi la kusema? Una lipi la kuzungumza? Ama hata la kumwambia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane?
Yaani mimi niseme kwa kweli, yani ninamshukuru Mungu kwa kweli sana sana tu. Bali namwambia Mungu mwenyewe naomba azidi kumuongezea siku za kuishi nyingi na miaka hata iwe 200 ili aendelee kutuhudumia sisi.
Ndio.
Maana tungehangaika tumekatabika sana. Mimi naliomba hilo tu. Na wenzangu wengine naomba waongeze imani. Waendelee kuongeza imani ili Mungu yuko na sisi kwa kweli.
Okay.
Anatuponya kweli.
Asante mama, mimi ni kushukuru sana tena sana tena sana.
Amina. Amina baba. Ninakuita Yesu,
tenda kwangu nipate ushuhuda.
Ninakuita Yesu,
tenda kwangu nipate ushuhuda.
Ninakuita Yesu,
tenda kwangu nipate ushuhuda.
Ninakuita Yesu,
tenda kwangu nipate ushuhuda. Guda Baba, tenda kwangu nipate ushuhuda.
Ninakuita Bwana,
tenda kwangu nipate ushuhuda. Ai, mama hongera sana. Ubarikiwe, ubarikiwe kweli.
Amina, Amina.
mama, ubarikiwe sana. Yawezekana pia na wewe unayetutazama na wewe unayetusikiliza, ni wakati wako pia kufanya maamuzi ya imani. Labda na wewe unapitia kama haya anayopitia mama huyu kutoka Kichiwa hapa, basi na wewe karibu sana kanisani. Mungu aweze kukutendea, Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukubadilisha maisha yako. Asante. Mimi ninaitwa Bryson Kivuli, nipo na director wangu anaitwa Y Classic. Ndiye mtu ambaye tumekuwa naye safari nzima kutoka Makambako hadi hapa tumefika Kichiwa. Asanteni sana.